Hoja ya msingi ndugu zangu, tumekuja hapa Kemondo, mimi na mkuu wa wilaya na wenzangu akiwemo mkurugenzi wa halmashauri ya Bukoba kwa ajili ya kukagua miradi ya maji na kuona kitu gani kinachokwamisha miradi hii kukamilika. Nimekuja hapa nimepata historia ya mradi. Mradi huu mpaka ukamilike utatumia bilioni 15.8. Lakini nimegundua mpaka sasa wananchi wa kata hii na hata kata za jirani bado wameuona mradi huu kama siasa za watu waliofeli. Naomba niwaeleze yafuatayo. Nimekuja hapa Bukoba na Kagera kwa ujumla nikiwa nimebeba maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na nilipofika hapa tumezungumza na Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso, nikimueleza yafuatayo kwamba sijawahi kuwa na historia ya kuongoza mkoa wenye miradi ya kisiasa. Kwa hiyo kama kuna jambo la kujipanga, wajipange mapema. Mheshimiwa Aweso amenijibu yafuatayo kwamba mpaka muda huu tunapoongea mradi huu ulikuwa bado pia haujaletewa nguvu ya fedha. Mheshimiwa Rais Samia ameshaleta fedha, zipo kwenye akaunti humu ya wenzetu hawa wanaotekeleza mradi bilioni 3 na milioni 800. Hizi bilioni 3 na milioni 800, milioni zaidi ya 500 ni kwa ajili ya kulipa wale wakandarasi ambao ndio walifeli mara ya kwanza kuhusu kuchelewesha mradi huo. Na kuna mkandarasi mwingine pia tumegundua nguvu hana. Kwa na yeye tumesema inabidi asimame ili tulete watu wanaokimbia zaidi mradi huu ukamilike. Naomba niwathibitishie ndugu zangu wana Kemondo kwamba mradi huu kwa hatua ya kwanza mwezi wa 11, nimewapatia mwezi huu wa 9 na mwezi wa 10 peke yake. Yasipotoka maji pale, hawa watanikoma huku. Nasema watanikoma kwa sababu kama hela ipo, manake ni kutekeleza mradi ili wana Kemondo wapate maji. Hatutaki yale mambo ya michakato, sijui maji, upepo umefanyaje. Na kwa kweli tumesema kama kutakuwa kuna mtu bado analeta mizaa kwenye miradi ya Kagera hii, Mheshimiwa Rais Samia anaelekeza kwamba mtu huyo atashuka kwenye basi tulilopanda. Naomba niwathibitishie ndugu zangu wana Kemondo kwamba Rais Samia hali alionayo, nguvu alizonazo, akili alionayo ni ya kuhakikisha Watanzania wanafika mahali anapopakusudia, mahali pazuri ambapo patakuwa hapana changamoto kubwa ya mambo ya maji na miundombinu mingineyo. Na haya nayasema ndugu zangu, huwa mara nyingi nikieleza jambo siasa siijui. Na ndio maana huwa mnaona watu wanasema Chalamila ni mkali. Lakini naomba niwaeleze hivi nyinyi ndugu zangu, mradi ulale karibu miaka miwili mitatu minne, wewe ungekuwa mkuu wa mkoa ungemchekea huyu mtu? Kemondo oye! Tunayasema haya ndugu zangu ili tuoneshe imani kubwa ya Rais Samia. Kuna watu wakitembea huko wanaiba hela za serikali, alafu wanaanza kusema unajua serikali bwana, hii serikali hawasimamii. Hawasimamii wakati wewe ndio umeiba hela za serikali. Kwa hiyo mimi nimesema Kagera hii kama kulikuwa kuna watu wezi, basi waanze kujipanga. Sitamuogopa mtu yoyote wala sitamuonea aibu mtu yoyote. Na ndio maana ndugu zangu wana Kagera, mmeona hata juzi nasema kuna watu wamesema sasa mkuu wa mkoa anatutukana Wahaya, anatutukana Wahangaza, anatutukana Wasubi, anatutukana Wanyambo. Niliposema ndugu zangu punguzeni Vingereza Vingereza ili tuende mbele, hayo sio matusi, ni ukweli. Mmenielewa? Sio matusi, ni sawa tu na nikisema punguza Kihaya, punguza Kihehe, punguza nini, twende mara moja kwenye maendeleo. Tuache maneno, twende kwenye matendo. Mmenielewa ndugu zangu?
Huu sio uongo, Kagera hii na hasa hapa Bukoba sio uongo hata kidogo. Iliwahi kuja mpaka pesa hapa za miradi, wakaanza kuvutana wanasiasa hapa na pesa zikarudi. Uongo kweli? Waje wavutane mimi nikiwepo. Na hili narudia, waje wavutane nikiwepo, wataona jinsi nitakachofanya. Sitamuogopa mtu yoyote na nitakamata wote watakwenda kunakostahili, kwa sababu wananchi wa Kemondo na Bukoba na Kagera kwa ujumla hawataki siasa za maneno, wanataka matendo ili tuondokane na umaskini tulionao. Kama tunahitaji barabara, barabara itengenezwe, sio Kiswahili. Sijui mnanielewa ndugu zangu? Lakini bado kuna ubinafsi. Mtu mmoja anaweza kaleta maendeleo, mwingine anasema huyu anataka kuchukua ubunge wangu, huyu anataka kuchukua udiwani wangu. Fanya kazi, wananchi watakupa kama unastahili. Mmeelewa ndugu zangu? Na ndio maana nimesema tubadilike hata sisi wana Kagera, wana Bukoba, ili maendeleo yatufikie. Nikisema kwamba Kagera ni masikini, na maanisha kwamba tuko masikini na tukazane ili tufikie level ya kama mikoa mingine na watu wengineo. Maduka tukifungua saa 3, tumelala kuanzia saa 12 mpaka saa 1. Huo masikini ni wanani? Tubadilike. Kwa hiyo naposema kwamba hata maduka na nyinyi fungueni, fungua maduka. Hakuna jambazi atafanya kitu chochote. Lazima pia tujue kama mvua inanyesha nyumba inavuja wapi. Na ndio maana mimi huwa natamani hata kama biashara uza mpaka asubuhi ili nione nyumba inavuja wapi. Kwa sababu haiwezekani tukawa tuna askari wanailinda amani. Sawa, unailinda amani kwa sababu ipo amani, lakini linda hata ushari. Ushari nao unalindwa. Mtu atakapoleta ushari ndio tutajua kwamba hapa pana mshari, hebu tumpashe kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu wana Kagera, tufanye kazi usiku na mchana. Sisi mkija huko mtaani vijana wanafanya kazi. Naombeni pia na ninyi wenzangu wana Bukoba tufanye kazi. Dunia ya leo imebadilika, sio sawa na ya zamani. Wazee wangu wapo hapo wana umri mkubwa, wazee wangu wa chama hapa cha Mapinduzi, miaka 80, hali ya ndizi ilivyokuwa ilikuwa kama ilivyo leo. Leo si hali mbaya mbaya kidogo. Kwa lazima pia tuanze kubadilika. Jamani, mmenielewa vizuri? Mnanielewa jamani kidogo? Ndio maana yaeleza haya ndugu zangu, nikigundua kwamba sisi inabidi tukimbie kwenye maendeleo, nalia na kusikitika nikikuta bado kuna wenzetu wanataka tuanze kujadili kwenye makaratasi badala ya kuchukua kwenye makaratasi na kuwa ni vitendo. Kwa hapa twende kwenye vitendo. Nilisema hata beria, nikasema haya maberia yaliyowekwa huko vijijini huko na kwenye mabarabara humo yapungue, kwa sababu yanawachelewesha wanakagera hawa. Na nimewaambia wakurugenzi hawa wafanye utafiti haraka, wayaondoe maberia mengine haya. Ila naposema beria ziondoke hizo, nazungumzia pia beria zingine za kichwani mwetu nazo ziondoke. Beria zipo nyingi za barabarani, sawa ni beria. Tukiziondoa za barabarani na nyinyi mziondoe za kwenye akili, ili angalau twende sawa sasa na Kagera yetu iwe ni kivutio kwa kila mmoja kuishi hapa.